Adelic Technologies Company Limited ni wauzaji na wataalamu wa kufunga vifaa vyote vya kielektronic, yaani electronic service, kama vile hotel lock system, security camera yaani CCTV zenye ubora wa hali ya juu zilizoagizwa kutoka mataifa makubwa duniani, mageti ya umeme yaani motor gate system na fensi za umeme. Pia ni wataalamu na waagizaji wa vifaa vya FM radio na radio call. Kwa ulinzi na usalama wa nyumba yako, Adelic Technologies Company Limited wanayo dhamana ya usalama wa nyumba yako. Wasiliana nao kwa namba 0629066002 au 0784387227 au kwa email humphreydadi@gmail.
Nimekuja kutembelea mradi wa barabara kipande cha kilomita 50 kutoka Lusitu kwenda Mawengi ambayo inajengwa kwa zege, ni kilomita 50. Barabara hii ni barabara ya viwango vya juu sana katika Tanzania ambayo uwezo wake wa kubeba mzigo ni namba 30. Barabara nyingi tumezoea kujenga zenye uwezo wa 3, 10 na 20, lakini barabara hii kiwango chake, kwa sababu ni ya zege, tena zege lenye chuma, uwezo wake wa kubeba mzigo ni traffic loading capacity 30. Kwa hiyo barabara hii inaweza ikabeba mzigo mkubwa sana. Nimekuja kuitembelea, kuja kuangalia maendeleo ya kazi. Sijaridhika kwa sababu amechukua muda mrefu sana. Kazi hii ilianza mwezi Disemba mwaka 2016. Kwa hiyo 2017 imeisha, 18 imeisha, 19 imeisha, na tuko sasa 20, na 20 yenyewe tuko mwezi wa 8. Mkandarasi huyu anaonekana kuwa ni mgeni, pamoja na kwamba wakati wa manunuzi alionekana kwamba ana uwezo mkubwa. Kazi anayoifanya ni nzuri, lakini naona alishindwa kufanya mipango. Mipango ikiwepo pamoja na kucontrol jinsi ya uchimbaji wa udongo na kuutupa, kwa sababu eneo hili lina udongo mwingi, lina milima mingi. Alitakiwa plani tangu mapema, ashambulie kwanza kwenye milima ili aweze kukata udongo, lakini wakati huo huo ajenge madaraja. Nishukuru kwamba madaraja ameshamaliza 100% na udongo bado muda kidogo, kama miezi miwili atakuwa amemaliza, ili aendelee sasa na uwekaji wa barabara yenyewe ya zege. Mradi huu una gharama kubwa, karibu bilioni 170, kilomita 50, barabara ya zege ambayo itakaa zaidi ya miaka 50 bila kufanyiwa matengenezo ya aina yoyote. Tumejenga barabara ya kiwango kikubwa, imejengwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nimemwambia mkandarasi alichokifanya cha kutokuleta equipment mapema, lakini pia mitambo aliyoleta imekuwa ni michache, hasa ile ya kubeba udongo. Ndio maana amechukua muda mrefu, pamoja na kwamba sasa karibu anakamilisha. Angeplani tangu mapema. Leo hii mradi huu ulikuwa ni wa miezi 28, wakamwongezea ikafika miezi 46 ambayo inaisha mwezi wa 10 mwaka huu. Mimi sitarajii wampe tena nyongeza ya muda, na kama mhandisi mshauri atatakiwa kwamba ziongezeke fedha za kumlipa, basi serikali haitatoa. Hilo ndio agizo langu. Mkandarasi, kwa sababu yeye ndo aliyechelewesha, yeye mkandarasi itakuwa tuna mega hela yake, alafu tunalipa mshahara wa nani? Mshahara wa msimamizi, kwa sababu ni yeye mwenyewe amekuwa mzembe. Project manager amebadilishwa zaidi ya mara 3 mara 4. Kwa hiyo umekuwa sasa ni mchezo, wanakuja kama wanajifunza, tunamuona Fire anaondoka, tunamuona Fire anaondoka. Angalia leo hapa tumekuja kuangalia wanaweka zege. Kiutaratibu zege linatakiwa liwekwe na mashine, lakini hapa wanaweka na excavator, maana yake wana operate manually. Sio utaratibu mzuri. Inaonekana ile mashine ya kuweka zege ilishaharibika, ndio wananiambia kwamba wameoda nyingine ambayo itakuwa inaweka mita 500 kwa siku. Walikuwa wapi wasiode mapema? Na hiyo inayoweka mita 200 iko wapi? Kwa sababu hapa tuioni. Tunaweka zege na excavator. Unaweka zege na excavator na compaction yake Ya kutumia ile compactor ndogo pia kunaweza kukawa na wasiwasi na quality. Lakini niagize TANROADS, jamani, muwe macho. Hii ni barabara ya zege, ikijengwa vibaya tutaumia kwa sababu hela ni nyingi. Nyi wenyewe ni mashahidi na mainjinia wa TANROADS mko hapa. Wameanza kujenga lini kwa kutumia excavator badala ya kutumia peva? Unamwaga zege, kwa sababu unapotumia peva pia inashindilia yenyewe. Sasa hii imekuwa ni kama unajenga karavati la kawaida, iko hatari. Niagize TANROADS kwamba leteni wataalamu waweze kumanage vizuri hii kazi. Hii kazi ni kazi ya gharama kubwa. Barabara hii ni ya kiwango cha kubeba mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo niombe kwamba TANROADS ongezeni bidii kumsimamia huyu. Anashindwa kuleta mashine, analeta visingizio, haikubaliki. Lakini tumsimamie, tuhakikishe hakuna kumwongezea muda, mwezi wa 10 amalize kazi. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, wananchi wao wanapita kwenye hii barabara ya zege, wanaotoka Ludewa kwenda Njombe mjini. Kwenye bajeti ya mwaka huu tumeweka tena bajeti zaidi ya bilioni 6 ili tuweze kusaini mkataba kutoka Itoni ije kuunga Lusitu, na tunaendelea taratibu mpaka tuhakikishe kwamba barabara hii inafika mpaka Ludewa. Kwa ndugu zangu wanahabari, ni washukuru.
Adelic Technologies Company Limited ni wauzaji na wataalamu wa kufunga vifaa vyote vya kielektronic, yaani electronic service kama vile hotel lock system, security camera yaani CCTV zenye ubora wa hali ya juu zilizoagizwa kutoka mataifa makubwa duniani, mageti ya umeme yaani motor gate system na fensi za umeme. Pia ni wataalamu na waagizaji wa vifaa vya FM radio na radio call. Kwa ulinzi na usalama wa nyumba yako, Adelic Technologies Company Limited wanayo dhamana ya usalama wa nyumba yako. Wasiliana nao kwa namba 0629066002 au 0784387227 au kwa email humphreydadi@gmail.